Rais wa Kenya William Ruto amesema Jumatatu kwamba vifo vya njaa vya makumi ya wafuasi wa mchungaji mmoja kusini mwa nchi hiyo ni sawa na ugaidi. Mchungaji Paul Mackenzie alikamatwa kwa tuhuma za kuambia wafuasi wake kufunga hadi kufa ili kukutana na Yesu. Kundi la wafuasi waliodhoofika waliokolewa wakiwa hai, lakini baadhi yao walikufa baadaye. Mamlaka kisha zikaelekeza nadhari kwa makumi ya makaburi yanayoonekana kuwa duni katika ardhi ya Mackenzie. Idadi ya waliokufa sasa imefikia 47 huku miili 39 ikitolewa mwishoni mwa juma.
Terrorists use religion to advance their heinous acts.
Magaidi wanatumia dini kuendeleza vitendo vyao viovu.
People like Mr.
Watu kama Bwana Mackenzie wanatumia dini kufanya vivyo hivyo.
Mackenzie are using religion to do exactly the same thing.
Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya lilisema siku ya Jumapili kuwa watu 112 wameripotiwa kutoweka kwenye dawati la kufuatilia lililowekwa Malindi. Kanisa kuu la mchungaji huyo lilikuwa katika mji huo wa pwani.